Na hapa bado tunaendelea kuwataja masahaba, wale masahaba ambao walishiriki, walihudhuria, walishiriki katika mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume katika uwanja ardhi ya Karbala. Na ndiyo mtajua kwa nini walisema maulama wa Kisuni, msihadithie, msisimulie matukio ya mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume katika ardhi ya Karbala, kwa sababu kufanya hivyo kutasababisha kuwachukia masahaba. Maana walijua vizuri kabisa masahaba walihusika, walichangia, walishiriki katika mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Tunataka kumuona sahaba ambaye ni Abdurrahmani ibn Abza al-Khuzai. Abdurrahmani ibn Abza al-Khuzai, huyu ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume. Ukija katika kitabu Maarifatu Sahaba cha Abu Naim au Nuaim al-Asbahani, katika kitabu hiki Darul Watani Linashri, katika ukurasa wa 1823, katika tarjama ya 1822 unamkuta huyu bwana Abdurrahmani ibn Abza al-Khuzai. Wanaeleza ya kusema ya kwamba sakana al-Kufa, aliishi katika mji wa Kufa. Walikwenda kukusanyika huko masahaba na matabiun katika mji wa Kufa na wakafanya jarima ya mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Sasa wanawaficha katika unwani ya Shia, wanatumia hiyo jina ya Shia, unwani ya Shia kwa ajili ya kuwaficha hao mabwana masahaba na matabiun ambao walifanya jarima, ambao waliua na kushiriki katika mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Ni katika masahaba ambao waliishi katika mji wa Kufa. Ukija katika kitabu Siyaru A'lamin Nubala cha Dhahabi Muasasatu Risala, katika juzu yake ya 3 ukurasa wa 201, katika tarjama ya 43 unamkuta huyu bwana Abdurrahmani ibnu Abza al-Khuzai, wanakuwekea hapo aini kueleza ya kusema ya kwamba anazo riwaya katika vitabu ya Kisuni ya mahadithi Bukhari, Muslim na vitabu vingine. Wanatueleza lahu suhba, ana usuhuba, yani ni sahaba wa Bwana Mtume huyu bwana Abdurrahman ibnu Abza al-Khuzai. Walahu riwaya, na ana riwaya wa fiqhu, pia ni alikuwa na fiqhi wa ilmun, na elimu. Sasa huyu bwana ni kitu gani alichokifanya? Tutaona baada ya kumuona kwamba huyu bwana ni sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume na alikuwa anaishi katika mji wa Kufa. Ukija katika kitabu Al-Akhbaru Tiwal, katika kitabu hiki ni kitabu cha Abu Hanifata, kitabu cha Abu Hanifata Ahmad ibn Daud Ad-Dinuri. Huyu si yule Abu Hanifa mwenye madhehebu au mmoja katika, yani imamu wa madhehebu manne, si yule Abu Hanifa ambaye ni sahibul qiyas, si yule Abu Hanifa ambaye alieleza katika fatwa yake ya kusema ya kwamba wala hadda ala man tazawaja ummahu allati waladatuhu wa binta akhihi wa binta ukhtihi aliman biqarabatihinna minhu aliman bitahrimihinna alayhi wa wata'ahunna kullahunna. Si yule Abu Hanifa ambaye alisema hakuna hadi kwa yule atakayemuoa mama yake aliyemzaa, hakuna hadi kwa yule mama yake kwa yule ambaye atakayemuoa mama yake ambaye aliyemzaa. Pia hivyo hivyo hakuna hadi kwa yule ambaye atakayemuoa binti wa kaka yake na binti wa dada yake, na akijua kabisa ni watu wa karibu naye ni haramu kwake, na akawaingilia wote hao, kumwingilia mama na binti wa kaka na binti wa dada, anaeleza hakuna hadi na inabidi utoe mahari. Si yule Abu Hanifa tunamzungumzia mwenye kitabu hiki. Mwenye kitabu hiki tutakuja kumuona. Wanatueleza katika kitabu hiki, tahkiki ya kitabu alifanya tahkiki ni Abdul Mun'im Amir. Mwanzo anatueleza kitabu hiki takdim, anataka kutufahamisha kitabu ambacho tunataka kusoma. Muhakiki wa kitabu anasema katika takdim, kitabu al-akhbar at-tiwal, kitabu hiki li Abi Hanifata Ahmad ibn Dawud ad-Dinuri min aham al-masadir at-tarikhiyati al-ula wifayatan fi sardi hawadith al-hayati al-ashiya was-siyasiyya wal-harbiyya inda al-Furs wal-ibanati an al-ahdath ad-daqiqati fi ad-dawlati al-arabiyya min ba'di dhuhur al-Islam ila akhir ahd al-Khalifati al-Abbasi al-Mu'tasimu au al-Mu'tasimi billah. Hiki ni moja katika vitabu muhimu sana, masdar muhimu sana ya kueleza tarehe kuanzia kudhihirika kwa Uislamu mpaka uongozi nini zama ya uongozi wa Al-Mu'tasimu Billah. Sawa, ni moja katika kitabu muhimu sana. Mwandishi wa kitabu Abu Hanifa Ahmad ibn Dawud ad-Dinuri wanatueleza katika kitabu cha Siyaru A'lam an-Nubala. Tunatambulisha kwanza kitabu nini juzuu yake ya 13 ukurasa wa 422 katika tarjama ya 208 unamkuta Abu Hanifa wanakueleza kuwa ni al-Allama Dhulfunun Abu Hanifata Ahmad ibn Dawud ad-Dinuri saduqun kabiru ad-daira wa qil kana min kibar al-Hanafiya. Huyu ni mmoja katika maulama wakubwa wa Kisuni ambaye alikuwa na fani mbalimbali, ni mkweli pia ni mmoja katika maulama alikuwa na elimu kubwa. Sawa. Baada ya kueleza kitabu na kueleza mwandishi wa kitabu, njoo sasa katika kitabu chake chenyewe katika ukurasa wa 298 kitabu Al-Akhbaru Tiwal. Hapa hivi wanatueleza baada ya yameshapita mauaji ya Al-Imam Al-Hussein, Mukhtar Al-Thaqafi alikuwa sasa akiwafuata wale ambao walimuua Imam Hussein na kuanza kuwaua. Asa wanatueleza katika ukurasa huu, walamma tajarrada al-Mukhtaru bitalabi qatalat al-Husayn haraba minhu Umar ibn Sa'd wa Muhammad ibn al-Ash'ath. Al-Mukhtar alipomaliza kuwafata kuwaua wale ambao walimuua Imam Hussein, Umar ibn Sa'd alikimbia na Muhammad ibn al-Ash'ath pia alikimbia. Sasa wanaeleza ya kusema ya kwamba wahuma kana, hao wawili mutawalliyaini liharbi yaum al-Hussein. Umar ibn Sa'd na Muhammad ibn al-Ash'ath walikuwa viongozi katika vita vya kumuua Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Sasa wanatueleza upate kumuona huyu sahaba sasa. Wa utiya bi Abdurrahmani ibn Abza al-Khuzai, aliletwa sasa huyu sahaba kwa Mukhtar. Ona, alienda kushikwa, alishikwa na akapelekwa kwa Mukhtar. Nani huyo? Abdurrahman, ambaye tumeeleza ya kusema ya kwamba ni moja katika masahaba kama tulivyosoma katika kitabu cha Siyaru A'lamin Nubala na Ma'rifatu Sahaba. Ni sahaba alikuwa akiishi katika mji wa Kufa. Hasa aliletwa huyu Abdurrahman bin Abza al-Khuzai kwa Mukhtar. Wanasema wakana mimman hadara qital al-Hussein, ni katika wale ambao walihudhuria, walikuwa upande wa maadui wakihudhuria wakishiriki katika mauaji ya al-Imam al-Hussein. Sawa. Faqala lahu al-Mukhtar, Mukhtar akamwambia huyu sahaba Abdurrahman bin Abza al-Khuzai, ya adu Allah, ewe adui wa Allah, akunta mimman qatala al-Husayn, je, wewe ulikuwa katika wale ambao walimuua walimpiga vita Husayn? Nini alijibu huyu bwana? Akasema hivi, akasema la, akasema hapana, bal kuntu mimman hadara wa lam yuqatil, bali mimi nilikuwa katika wale ambao walihudhuria hapo katika lile jeshi, lakini sikupiga vita. Hivi ndivyo alivyomueleza Mukhtar maneno za uongo. Sawa. Kisha Mukhtar akasema, qala Mukhtar kadhabta, umedanganya wewe. Afu Mukhtar akaamurisha kumuua, akasema idribu unuqahu. Mukhtar akaamurisha wamkate shingo. Unakuta huyu ni mmoja katika masahaba ambao walikuwa katika lile jeshi ambalo walikwenda kuwaua kizazi tukufu cha Bwana Mtume, na ni mtu wa huko huko Kufa, alikuwa akiishi Kufa. One sasa balaji si ilivyo. Ukizungumza katika masala haya kuwawa Imam Hussein, wanakwambia mashia mashia. Neno ya Shia inatumika kwa kuwaficha watu hawa, kwa kuwaficha masahaba. Ni unwani ambayo inatumika kwa kuwaficha masahaba. Ukianza kusoma mmoja baada ya mwingine utawakuta masahaba ni wengi walishiriki, na matabiuna ni wengi walishiriki Na mahadithi zao zipo katika vitabu vya Kisuni zimejaa. Wote ni kwa, wanasema ni radhiallahu anhu, hiyo ni kwa masahaba na matabi'un. Wema waliotangulia ndio wale ambao walikwenda kuua kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Si kwamba tunafika mwisho kuwataja masahaba, wapo wengine, lakini ujitahidi na wewe pia kufuatilia, kusoma, utaenda kuwakuta hawa watu masahaba. Kama huyu alishiriki pia katika mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume na aliuawa na Mukhtar. Sawa? Tunaendelea kuwataja masahaba ambao walichangia, masahaba ambao walihusika na wale ambao walishiriki katika mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin. Tunaye sahaba Amr ibn Huraith. Amr ibn Huraith ni moja katika masahaba. Kwanza tuthibitishe usahaba wake katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala, kitabu cha Dhahabi, juzu ya 3, Muasasatu Risala, juzu ya 3, ukurasa wa 417 mpaka 418 katika tarjama ya 70. Amr ibn Huraith wanakuwekea hapo aini kusema ya kwamba anazo hadithi katika kitabu cha Bukhari, kitabu cha Muslim na vitabu vingine vya hadithi vya Kisuni. Wanatueleza kana Amr ibn Huraith min baqaya ashabi rasulillahi alladhina kanu nazalu al-Kufa, kwamba huyu bwana Amr ibn Huraith ni katika masahaba wa bwana Mtume ambao waliobaki wakiishi katika mji wa Kufa. Amr ibn Huraith ni katika masahaba wa bwana Mtume waliobaki wakiishi katika mji wa Kufa, ni sahaba. Ndiyo maana wanatueleza lahu suhba wa riwaya, ana usuhuba, yani ni sahaba kisha anazo riwaya katika kitabu cha Bukhari, kitabu cha Muslim na vitabu vingine vya hadithi vya Kisuni. Huyu bwana ni sahaba katika masahaba ambao walikuwa wakiishi katika mji wa Kufa, walienda kukusanyika huko na kufanya mauaji, jarima, kuvamia kizazi cha bwana Mtume, kisha ndio kuhamisha sasa hayo mabaya kwa watu wengine. Na ndio maana utawakuta hawa mashekhe hawa hapa na pale, badala ya kufanya bahthi ya kisawasawa, tahkiki katika bahthi yao, kueleza vitu sahihi, lakini wao badala ya kueleza majina watu kama hawa ambao ni masahaba walihusika na mauaji ya kizazi cha bwana Mtume, lakini wao wanaweka tuhuma kwa watu wengine. Walikusanyika masahaba kama mnavyoona, tunaendelea kuwataja majina zao, walihusika, walishiriki, walichangia katika mauaji ya kizazi cha bwana Mtume Muhammadin. Nyinyi mnakuja kutueleza kwamba ni wema waliotangulia, tufate njia yao. Sasa maneno yanayopatikana katika kitabu Al-Kamilu fi Tarikh ya Ibn al-Athir, tahqiqi ya kitabu amefanya Amru Umaru Abdussalam, Darul Kitab al-Arabi, katika juzi ya 3 ukurasa wa 143. Kabla ya kusoma haya maneno katika ukurasa huu, kuna maneno yametangulia huko, kuyasoma ni mengi, lakini nataka kueleza kwanza khulasa, afu nije kusoma sasa haya maneno katika ukurasa huu. Muslim ibn Aqil ambaye alikuwa ni balozi wa Imamu Hussein katika mji wa Kufa. Imamu Hussein alimtuma kutizama mazingira jinsi yalivyo. Alipofika katika mji wa Kufa, watu wakaja kumpa bai'a. Wafuasi wa Bani Umayya na wafuasi wa Bani Umayya waliandika mabarua kumtumia Yazid kwamba kuna harakati za Hussein na Muslim ibn Aqil katika mji wa Kufa, tuma mtu mwenye nguvu aje kuwa kiongozi katika mji wa Kufa. Wakamtoa yule waziri alikuwepo, afu Yazidi akamchukua yule waziri alikuwa katika mji wa Basra ambaye ni Ubaidullah ibn Ziyad na kumtuma katika mji wa Kufa. Alipofika akakuta zile harakati za Muslim ibn Aqil, mfuasi na balozi wa Imam Hussein alayhi salam. Ibn Aqil alipofika katika mji wa Kufa, alifika nyumbani kwa Al-Mukhtar, lakini Mukhtar hakuwepo. Ubaidullah ibn Ziyad akaanza harakati zake ili atizame jinsi gani anaweza kumshika Muslim bin Aqil. Muslim ibn Aqil alitoka kwenye ile nyumba alikuwa akiishi ya Mukhtar na kwenda katika nyumba ya Hani bin Urwa Al-Muradi. Sasa basi ikawa sasa wakaanza kumtafuta Muslim bin Aqil, lakini akaenda kuishi katika nyumba ya Hani bin Urwa. Wakati alipokuwa kwenye hiyo nyumba, wale wafuasi halisi Wale wafuasi halisi wa Imamu Husaini walikuwa naenda katika vikao kukaa na Muslim bin Aqil kupanga mipango. Hatua ambayo aliyoifanya Ubaidullah bin Ziyad, yule waziri wa Kufa ule mpya ambaye alikuja sasa kwa ajili ya kupambana na Muslim na zile harakati zote za Imamu Husain, alimchukua mfanyakazi wake na kumpa dirham 3,000 na kwamba tafuta yeyote ambaye ni mfuasi wa Hussein, mfuasi wa Muslim bin Aqil, ukikutana naye umwambie kwamba wewe pia ni katika wafuasi wa Ahlul Bait, unawapenda, una hizi mali unataka kuzikabidhi kwa Muslim bin Aqil. Huyu mfanyakazi wa Ubaidullah bin Ziyad alichukua zile dirham na kwenda nazo msikitini, na huko msikitini alimkuta jamaa akisali aitwaye Muslim bin Ausaja. Alipomaliza kusali akakuta kwamba ni mfuasi wa Muslim bin Aqil. Sawa, fuatilia vizuri maelezo, ukitaka rudilia katika kitabu utayakuta yote kabisa, lakini nakupa khulasa. Sasa huyu mfanyakazi wa Ubaidullah bin Ziyad na zile dirham akamwambia Muslim bin Ausaja, mimi natoka Sham, ni mfuasi wa Ahlul Bait na wapenda. Sasa nasikia kwamba hapa katika mji wa Kufa kuna Muslim bin Aqil, nataka nimpe bai'a na nimkabidhi hizi mali. Muslim bin Ausaja alimwamini huyo kijana, yule bwana hakujua kwamba huyu ni jasusi kutoka kwa Ubaidullah bin Ziyad. Akamchukua kwenda naye mpaka kwenye nyumba ya Hani bin Urwa al-Muradi. Yule jamaa alifika huko na kupeleka zile dirham na kutoa bai'a ya kusema mimi ni katika wafuasi wa Hussein. Kumbe jamaa alikuwa ni jasusi wa Ubaidullah bin Ziyad. Unafata, akawa anahudhuria vikao vyote vya Muslim bin Aqil, akichukua siri na harakati zote, mipango zote akipeleka kwa Ubaidullah bin Ziyad waziri. Akawa anajua kila kitu. Ilifikia siku moja sasa, huyo Ubaidullah bin Ziyad alimuitisha Hani na kumweleza, wewe unamficha Muslim bin Aqil nyumbani kwako akifanya hizi harakati. Hani alipinga kwamba mimi sijafanya hivyo. Ubaidullahi akamwita yule jamaa wake, mfanyakazi wake. Wakati tu Hani bin Urwa alipomwona yule jamaa akajua kumbe huyu jamaa alikuwa ni jasusi. Ina maana kwamba ameshapeleka habari yote kabisa, siri zote na mipango yote ameshafikisha kwa Ubaidullah bin Ziyad. Ilifikia wakamuua Hani bin Urwa al-Muradi. Vita vilianza. Baada ya vita Muslim bin Aqil alitoka kwenye nyumba ya Hani na kwenda katika sehemu nyingine ambayo ni katika kabila ya Bani Kinda. Akaigamia katika nyumba ya mama mmoja ambaye ni Tawa. Yule mama alipotoka nyumbani kwake akamkuta jamaa, naye akamtizama, akamsaidia maji, akatumia Muslim bin Aqil yeye bila kujua. Muslim alipojitambulisha kwa yule mama ya kusema mimi ni Muslim bin Aqil, yule mama alimchukua na kumficha katika kachumba fulani. Huyo mama sasa alikuwa na kijana wake aitwaye Bilal. Yule kijana alikuwa ni mfuasi wa Bani Umayya akifanya kazi na Ubaidullah bin Ziyad. Akatoa siri ya kusema nyumbani kwetu mama ameshamficha Muslim bin Aqil. Ndiyo sasa Ubaidullah bin Ziyad alichukua jeshi. Ndiyo mahali nataka sasa uzingatini hapa, tusome maneno. Ubaidullah bin Ziyad alituma jeshi ya kwenda kumpiga vita Muslim bin Aqil kwenye alipatikana, na hiyo jeshi ilikuwa ikiongozwa, kiongozi wa hiyo jeshi alikuwa ni huyu sahaba, yani Amru bin Huraith. Na kariri yule sahaba ambaye, yule mtu ambaye aliongoza lile jeshi la kwenda kumvamia sasa Muslim bin Aqil kwenye alipatikana, mwenye aliongoza lile jeshi alikuwa ni sahaba, naye ni Amru ibn Huraithi, ni sahaba ambaye tunayemsoma katika vitabu hapa. Ndiyo sasa ukija katika kitabu ambacho tumeeleza hapa ambacho ni Al-Kamilu fi Tarikh, rudilia utayakuta maneno yote yako wazi hapo, cha Ibn al-Athir, Darul Kitab al-Arabi, Tahqiq Umaru Abdussalam, katika ukurasa juzia 3 ukurasa wa 143 wanasema wadakhala ibn Ziyad. Ibn Ziyad alipoingia katika hekalu yake, wa aqadal Amr ibn Huraithi, akampa ile bendera ya uongozi huyu sahaba Amru ibn Huraithi akampa, waja'alahu ala nnasi, akamfanya kuwa ni kiongozi wa lile kundi ambalo walikwenda kumvamia na kumpiga vita Muslim bin Aqil.
Ukisoma maelezo huko chini watakwambia walifanya kitu gani. Walipofika huko wakaanza kumtupia Muslim bin Aqil majiwe na moto. Walifanya hivyo mpaka Muslim alitoka nje, wakaanza kumpiga vita na kumshika kumpeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Mwenye aliongoza lile jeshi alikuwa ni sahaba Amru ibn Huraithi, na katika ukurasa utaona jina lake, lakini itakuwa vizuri soma ukurasa wa kabla na ukurasa wa baada upate picha yote kamili ikiwa unataka faida ya ziada. Lakini katika ukurasa huu Ubaidullah ibn Ziyad alimpa uongozi huyu sahaba ya kuongoza lile jeshi la kwenda kumpiga vita Muslim bin Aqil, balozi wa Imamu Hussein katika mji wa Kufa. Okay.